Kama kawaida, hii ni EntertainmentConvo ya KiooTvOnline. Mimi naitwa Zadi. Leo tumetembelea katika studio za New Sound, tumekutana na SholoRapa. Tutaenda kupiga naye story mbalimbali na atafunguka mengi kuhusiana na muziki wake.
Chagua jina kabebi, chagua jina, chagua jina nikuite, chagua jina, chagua jina kabebi, chagua jina, chagua jina kabebi, chagua jina, nikuite switi, nikuite ani, nikuite bebi, nikuite mama, unanichanganya asina chanya, mimi mwenzako bado nakupenda sana, jina la mama litapendeza sana, mbona umenuna au ndo kijana au shishi bebi, sema utalinga sana, we masepe tu matozi watakubana, misele kibao zitakuja mpaka ama, maua sama litapendeza sana, maua sama litapendeza sana, wanangu chiza, mama Luka, mama chiza, mama nyonga. Ya, hicho kinakuja coming soon, inaitwa Chagua Jina.
Sholo, ni aje?
Da, fresh vipi brother?
Fresh fresh, uko poa?
Da, niko poa sio.
Karibu sana KiooTvOnline.
Da, asante ndugu zangu.
Kwanza, SholoRapa ni nani, anafanya muziki wa aina gani?
Da, Sholo Rapa ni msanii tuseme anayefanya ni mziki wa singeli. Ya.
Okay. Yani kuna perception kwamba inasema kwamba mtu anapokuwa anafanana mtu fulani, kwa hiyo anaamua kujiita jina la mtu lakini anaongeza rapa. Kwa mfano wewe SholoRapa tumeona kama Harmorapa, kwa mfano Harmonize akajiita Harmorapa. Kwako wewe hii ipoje?
Kwangu mimi naweza nikasema tu watu tu fikra zao, lakini ni rapa ni mtu anayechana katika music. Ya, yani katika music mtu akiwa na yule anaimba Sholo, mimi Sholo Rapa anachana. Kwa hiyo ni tofauti yake uko hivyo. Lakini watu wameshakariri tu watu wakifanana au vipi, lakini nyuma huko kulitokea kuna Young Dee, kuna Young Killer, kuna Young Yunya. Ni wote walianza na Young Young.
Okay. Kwa hiyo haina uhusiano kwamba umeiga jina.
Haina uhusiano kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naimba toka muda tu. Na Sholo sio akasema Sholo yuko mmoja, mbona kina Stamina kwa ajita Sholo. Kabla time mwenyewe hajasikika nahisi.
Okay. Hivi ni kipi kilichokufanya mpaka ufanye muziki wa singeli na sio muziki mwingine?
Ni mziki ndo mazingira yangu nilolelewa ya Uswahilini, ndo maana ukatokea kufagilia kwanza kukubali. Kwanza ni mziki wa Tanzania.
Kuna comment inasema kwamba singeli ni muziki wa kihuni. Hiyo huwa na sound vipi kwenye masikio yako?
Mimi naweza nikazungumzia singeli, naona kama singeli kama sio mziki wa kiuni vile. Sema watu tu wanavyochukulia na mazingira yake uliotokea. Ndio maana watu wengi wanasema singeli ni mziki wa kiuni.
Chimbuko lake tuseme ni mtaani.
Yeah.
Sasa kwako wewe mtaa unakuchukuliaje kutokana na aina ya muziki unaofanya?
Mimi mtaa wananichukulia kama msanii tu wa kawaida kwa sababu vitu vya unavyovizungumzia vya kiuni mimi sivifanyi. Ila tu muonekano tu mtu mwenye rasta anaonekana wauni, si unajua, lakini nikizungumzia mimi nafsi yangu kilevi chochote sikitumii. Sidhani kama singeli ni mziki wa kiuni.
Nilifuatilia interview yako moja na gazeti fulani ukasema kwamba una mpango ama una malengo ya kufikisha singeli katika anga za kimataifa kama Kenya wapi. Hii ipo vipi?
Tuna wasanii wengine huko wanausikia mziki wangu na wana mind, wanapenda kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo kuna program walikuwa wanataka kuanzisha nipige nao ngoma. Kwa hiyo nitakapokamilisha hizo collab ndo wataanza kufanya ziara huko kwao. Kwa hiyo watanichukua nitaenda kufanya nao show.
Nimebahatika kufuatilia baadhi ya kazi zako, nimeona kazi moja inaitwa Jimama na inasemekana kwamba mtu akiandika ngoma huwa ana yani imemtokea mwenyewe ama mshikaji wake imemtokea. Kwako wewe hiyo unaisemaje? Kwa hiyo unapenda Majimama kweli au kuna mshikaji wako ilimtokea?
Hamna tu, ni idea tu. Kwa sababu ni baadhi ya wasanii wengi sana wanapenda kulelewa nini, kuwekwa ndani, kufichwa badala ya kupata pata kijina kidogo tu. Ndio maana nikapenda kufikishia hata ujumbe nini. Na mimi nikaimba kama amenikuta mimi, lakini hapana.
Okay.
Yeah.
Umekataa kwamba au mkopi Sholo Mwamba wala ufanani naye. Lakini naona kuna ngoma yako moja inasema wananifananisha. Hii ilikuwaje? Unaweza kaelezeaje?
Niliimba kwa sababu yani naweza nikapita sehemu yani au nikaenda kwenye show watu wasiamini, yani nikamwambia mimi sio Sholo Mwamba, wengine wanasema huyu Sholo Mwamba. Au naweza nikapita Uswahilini watoto wakanifuata, wakanizunguka, yani wananiita mimi Sholo Sholo Sholo, unajua? Lakini mimi nilikuwa najaribu kuwakataa na wengi wakopo wanashindwa kuamini yani.
Sholo Mwamba mwenyewe ushawahi kuonana naye?
Ya, nishaikutana naye baadhi ya TV, nishaikutana naye.
Mkaongea fresh one story nini?
Kwa kila mtu alikuwa amekaa sehemu yake, lakini anakujaga hapo Uswahilini hapo nje hapo kwetu.
Na huyu mwenyewe kashai kufika.
Kuna mtu anaitwa Man Fongo, mwaka 2015 alitoa ngoma yake inaitwa Ainago Shemeji, alikimbiza sana mpaka akabahatika kushika namba 1 kwenye Clouds FM Top 20. Lakini kwa sasa hivi kama akitoa ngoma hazisikiki. Kama alitoa ngoma fulani inaitwa Lau Nafasi, ni kali sana, lakini haijaenda viral kama ilivyoenda hii Haina Ushemeji. Still now tunamuona kama amepotea fulani hivi. Unahisi hiyo inasababishwa na nini?
Mimi nahisi tu kila kitu management. Ya, yani management iliyosimamia ile kazi ilikuwa ni management kubwa. Kwa sasa hivi ninavyosikia anayo, lakini management yake sio nzito. Kwa hiyo lakini anaweza na anaimba fresh. Na mwenyewe kama unavyoongea la nafasi, kuna sio poa kujifanya mjuaji.
Kwako wewe umejipangaje kuwa na strong management ambayo itaweza kufikisha kazi zako mbele?
Ya kuzungumza kujipanga, kwa sababu management ikikupenda ndio yenyewe inakufuata. Kwa hiyo sasa nikazungumza nitajipangaje. Ya labda nikipata management na mimi nataka management yenye uwezo kidogo. Kwa sababu kuna mablaza wenyewe wananisupport, wakina blaza Yesu Mashoti. Issue ndogo ndogo nini video nini wananisaidia. Ya, lakini sitaki meneja maneno tukaongeongea, tukaongeongea, sio katokea huko ingia huko, hapana.
Labda mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba SholoRapa ana mafanikio gani kwenye muziki wake?
Mafanikio ndo sasa hivi kidogo naanza kuyaona, naanza kuziona kidogo kuprove, lakini sina mafanikio sana nizungumzie hivi.
Tunaona mtu kama Diamond alitoa albamu yake ya I Born From Tandale, tunamwona Vanessa ametoa Money Mondays. Pia juzi juzi tumeona Nikki Mbishi ametoa albamu yake ya Summer Goal. Pia nani Harmonize ametoa EP yake ya Afrobongo. Kwa muziki wa Singeli vipi? Sioni album wala EP. Hiyo unaisemaje?
Da, sababu muziki wetu sisi ndo kwanza unakuwa, tuseme tunazungumzia kukua. Na hiyo mipango ndio inatakiwa ifanyike kwa sasa hivi. Ili tupate na sisi masilahi kama wao Bongo Flava.
Kwa upande wako vipi? Labda kuna album ama EP itafuata?
Ndio na mpango wa kitu kama hicho na mimi katika mwezi kama wa 8 wa 9 hivi na mimi niachie kama albamu hivi.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu anasema wasanii wa Singeli huwa wanakuwa na kushuka. Yaani in short Singeli inashuka. Hiyo unaisema vipi?
Singeli haishuki. Ukisema singeli inashuka unakuwa unakosea. Sema wasanii wenyewe ndo wanashuka. Uimbaji nao unabadilika sasa hivi. Kwa hiyo kwanza singeli sasa hivi inabadilishwa, sio kama singeli ya mwanzo. Sasa hivi ni uimbaji sana, inabidi utulie, uandike, usikike, ueleweke unachokiongea. Kwa hiyo wengi yani walikuwa wanaimba walikuwa wanapiga makelele na wengine walikuwa wanaibaiba tu nyimbo za watu. Kwa hiyo sasa hivi anaeleweka nani anaimba nani anapiga kelele. Yeah.
Okay. Hivi role model wako ni nani kwenye muziki wa Singeli?
Da, mimi role model sina.
Kwa hiyo nataka kuniambia hamna mtu ambaye unamuona kusema huyu anafanya game yake fresh.
Hapana bado.
Kwa hiyo unajiamini wewe kama wewe.
Yeah.
Kuna madai yanasema muziki wa Singeli ama wasanii wa Singeli hawapendani, wanakuwa na mabifu kati ya wenyewe kwa wenyewe. Hiyo kwako unatoa comment gani?
Siwezi nikazungumzia kwa sababu kila mtu inawezekana wewe na mimi tuna ugomvi muda. Lakini sio tu waimbaji singeli tu, hata Bongo Flava nao wana mabifu. Kama Rais wa Manzese, tunazungumzia Madee, tunazungumzia Neo Mitego, nao wana bifu, au wale nao wanaimba singeli. Yeah. Mabifu yao tu wenyewe toka muda tunakuta wanachukiana.
Hivi kwa mtu anayemwangalia SholoRapa kwa mara ya kwanza, SholoRapa mpaka sasa ana kazi ngapi?
Sasa hivi na kazi kama tatu hivi nimeshaziachia na video zake. Mnanifananisha inaitwa moja, ya pili inaitwa Jimama, ya tatu ndo sasa hivi inayokuja kwa kasi inaitwa Sitaki Pacha Yangu.
Labda mbeleni tutarajie SholoRapa na collab gani na msanii wa Singeli ama msanii wa muziki mwingine?
Kolabo langu kubwa nalolenga nataka nipige hata na kolabo hata na Christian Bella hivi. Tuimbe muziki fulani kama blues yani. Yaani muziki singeli sio makelele sana. Muziki uliotulia kueleweka kusikika.
Kwa ambao wanataka mawasiliano yako wanaweza kupataje kwenye social networks?
Instagram natumia official SholoRapa, Facebook natumia SholoRapa. Naweza kutajia namba yangu pia.
Okay.
0659 12 44 56.
Mtazamaji, hayo ni mawasiliano ya SholoRapa ameweza kuyatoa. Kama unataka kumsupport ama kuwasiliana naye, mawasiliano ndio hayo. Labda neno la mwisho kwa wasanii wenzako wa Singeli unaweza kuambia nini?
Tuendelee tu kukaza, kuweka msimamo, kuimba kitu kizuri kieleweke kwa jamii. Na support sana, supportini sana raia muziki wetu.
Huu wa Singeli ufike mbali na uzidi kusogea mbele.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia mwanzo, leo tulikuwa kwenye studio za New Sound kwa producer Ben 2 ambapo tumekutana ama tumepiga story tofauti tofauti na msanii SHOLO Rapa. Ameweza kufunguka mengi, nadhani umeyaona, umesikia. Unaweza kujifunza kwa yale mazuri ambayo ameweza kuyatoa. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Zadi, tukutane siku ijayo. Ciao.